Kingine ambacho nilikuwa natoka Sharobaro na kuja ofisini kwa mkurugenzi kulielezea hili swala, nilikuwa nimechukulia kama ni simple sana. Kwanza ni kitu ambacho kimevunja rekodi kiliwahi kutokea kwa mkoa wa Njombe toka mkoa unaanzishwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Sharobaro, kitu hiki nafikiri wewe mwenyewe uliona kama ni kitu simple, lakini si hiki kitu sio simple Sharobaro.
Unaniita?
Sikupangilia kabisa mimi kusema kwamba nivae suti.
Lakini sasa naona kama napenda.
Ila ya nimependa.
So picha nyingi naona zimepostiwa, maana yake una enjoy.
Japo ni na enjoy sana. Yaani ilikuwa ni vigumu sana kukubali hichi kitu kwamba mimi nivae suti sijawahi, yaani inakuwaje? Kwa wanangu walinikomalia, lakini naona suti imenikaa.
Oh, yeah. Basi mi, okay, naanza kuona kuelewa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakataa sana suti.
Eti.
Baada ya kutupa ngona, okay, mbona kama unyama, ngoja tuondoke nazo.
Suti tunaondoka.
Na kuelewa. Ukikutana na comments watu zinasema Sharobaro wa Njombe haendani na Sharobaro wa Njombe. Unazielewaje? Na unazichukuliaje?
Sio tu comment, naambiwa kabisa.
Kwamba wewe ni Sharobaro wa Njombe huendani.
Ya, issue ni kwamba hawajui kwa nini naitwa Sharobaro wa Njombe.
Zinakukataga hizo comment?
No, hazinikati, ila itafika time nitawaelezea kiundani zaidi wataelewa.
Na kuelewa.
Yeah.
Safi, na tuambie kuhusiana na mwaka 2024 wako. Leo unajua ni Ladha Kusini ya kwanza kabisa. So lazima tu discuss kidogo mwaka uliopita, tuone tuliupiga, tulipuyanga au ni aje ni vipi.
Yeah.
Wasanii wengi wanasema ulikuwa mwaka mzuri na nini, wachache sana wanakataa. Kwako kwenye binafsi na tasnia nzima ya uigizaji, ilikuwa poa kiasi gani kwa Kinjombe Njombe mwaka jana?
Mwaka jana mi binafsi mwaka nimeupenda kwa sababu ni mwaka wa mafanikio. Mwaka jana
Kitu gani ambacho hukukifanya 2023 umefanya 2024, ndio maana unautem kama mwaka wa mafanikio?
2023 nilikuwa nimeajiriwa, lakini 2024 nikajiajiri mwenyewe mpaka sasa hivi ndio mwaka, yeah.
Oh yeah.
2024 ni mwaka wa kwanza kujitegemea kabisa yani. Yeah.
Nakuelewa. Safi. Hata suti pia umeanza kuvaa mwaka 2024. Yeah, fine. Hapa mwishoni mwa mwaka jana, jina la Sharobaro wa Njombe, Kinjombe Njombe kikusini kusini ilikuwa sana midomoni mwa watu, kama sio midomoni basi masikioni sana mwa watu, tukizungumza sana kuhusiana na tukio lako la uzinduzi wa kipaji, episode 5.
Yes.
Kwa sisi ambao ni mashabiki zako kindakindaki tunakufuatilia sana, sio kitu kipya, lakini kuna watu ndio wameanza kukutazama naweza nikasema, kwenye episode ya 5.
Yeah. Yeah.
Kwanza tukianzia na tukio, the way una generate idea ya kwamba oya inabidi nizindue, nikizindua nitapata hiki na hiki na hiki, nitaongeza hili na hili na hili. Umefanikiwa kama ambavyo uliwaza baada ya tukio kufanyika?
Yeah, kwa asilimia japo sio zote, lakini kikubwa ambacho nilichokuwa nakitarajia nimefanikisha. Yeah, nimefanikisha nilichokuwa nakitarajia.
Ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa nataka heshima.
Umeipata.
Yeah, heshima nimeipata tena kubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Fine. Mimi kwenye experience hiyo naweza nikasema kwamba kipindi ambacho sijachukua tuzo kuna watu nilikuwa nashindwa kuwa face na kuzungumza nao, lakini baada ya pale wao wenyewe ndio walianza kuniongelesha mimi.
Yeah. Okay.
Means imeniongezea watu fulani hivi ambao nilikuwa nashindwa hata kuongea nao. Kwako wewe tukio limekuongezea watu fulani hivi ambao isingekuwa tukio bro usingeongea nao au msingekuwa na ushikaji hapa katikati.
Yeah, hii tukio limenipa kwanza sio kuongea na watu tu, connection. Nimeshapata tayari connection. Hatujafikia makubaliano, ndio tupo kwenye mazungumzo. I think Mungu akijalia naweza nikaenda Dar.
Oh yeah.
Yeah.
Ukaenda kuishi au ukaenda na kurudi?
Na sasa hiyo Ngoja kwanza nisiongee sana kwa sababu bado hatujafika mwafaka na hawa watu tunaozungumza nao.
Mungu apende kwanza. Nakuelewa. Lakini deals zinaanza kuingia.
Sasa ndo kama hizo ndo zimeanza.
Safi. Nimependa. Ndio moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Yeah.
Oya, shikaji zangu, tunapiga story na Sharobaro wa Njombe. Comment yako ihusika kupitia 06 72 78 38 36 kwenye Instagram page ya Uplands FM. Tumekuelekeza pale kwamba mshikaji wetu atapita hapa, stories zitakuwa nyingi. Sisi tunazungumza vitu viwili tu, tukio lake ambalo amelifanya anapovuka mwaka kuingia 25 na alichokifanya pale kwa maana ya uzinduzi wa episode nzima ya Kipaji. Sharobaro wa Njombe, umezindua episode 5.
Yes.
Lakini episode 1 hadi 4 hukufanya hivyo. Kitu gani kimeongezeka hapa katikati?
Kilichoongezeka mpaka nafanya uzinduzi ni kwamba nimefunga Kipaji Part 1. Kwa hiyo nimeamua niifunge kwa heshima.
Oh yeah.
Ya, kama nilivyosema kwamba nilikuwa nataka heshima. Kwa heshima nimeipata. Kwa hiyo Kipaji Part 1 imekata.
Oh yeah.
Tunaanza Kipaji Part 2. Tunaanza episode ya kwanza mpaka ya 5 ambayo itakamilisha Kipaji Part 2.
Okay.
Yeah.
Itakuwa endelevu kufanya uzinduzi, kufanyia matukio. Maana mwanzo ulikuwa unaachia tu, una share link kwa washikaji, tunasambaza, tunatazama, tunamaliza, unaleta episode nyingine. Sasa hizi umeleta issue ya uzinduzi, umesema imekuongezea kitu. Itakuwa endelevu.
Yes. Nafikiri nitaangalia hii Kipaji Part 2 kati ya episode ya kwanza au ya mwisho, ipi nitaizindua.
Tunaweza tukazindua au tukafunga.
Yeah, tunaweza tukaizindua kwa kuanza either kwa kufunga.
Oh yeah, fine. Maana hapa sasa kwenye kufunga tumeshapiga episode zetu 5. Nini Kipaji imekupa kiujumla sasa? Nini Kipaji imekupa endapo usingetoa Kipaji baba, hiki kitu usingekipata?
Kwanza swali zuri sana. Kwanza yani isingekuwa Kipaji mzee. Yani Sharobaro wa Njombe kwanza ningekuwa sifahamiki kabisa isingekuwa Kipaji. Mimi najivunia kwa kazi yangu ya Kipaji kwamba ndo inayonibeba hapa mjini, nafahamika, watu wananifuatilia sana kupitia Kipaji kwa sababu ni kazi nzuri, ni movie ambayo inapendwa na watu wengi kwa sababu inaelimisha jamii, hususan Kipaji episode ya 5, nimekemea utumiaji wa madawa ya kulevya. Yeah, inapendwa sana.
Oh yeah. Niambie kuhusiana na target yako kwenye haya masomo ambayo unaweka kwenye Kipaji. Kuna muda sikumbuki ni episode gani ulikemea mambo ya udini.
Okay. Episode ya 4.
Kuna yeah, lakini nimekuta sasa hizi umekuja na madawa na vitu vingine kama hivyo. Siku ya uzinduzi ukaita maafisa wanaohusika na hizi mambo ya kukemea, wakafanya kitu.
Yes.
Uko serious sana.
Yeah.
Unataka elimu iende au kuna kitu kingine unakitafuta?
Mimi nataka elimu iende. Kwanza target yangu kubwa nishirikiane na serikali kukemea haya matendo maovu maovu.
Nakuelewa.
Yeah, yani niwe pamoja na serikali.
Okay.
Yeah, kutoa elimu.
Safi. Kwa mfano kuna baadhi ya kampeni nimeziona zinapita hapa Njombe zikianzishwa na wenye mamlaka, hususan mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtaka alikuwa anakemea sana mambo ya udumavu hapa katikati.
Yes.
Akaleta na slogan zake, ametumia energy ya kutosha tu kukemea mambo ya udumavu.
Yeah.
Sasa kama unaungana na serikali, kwa nini usingeungana naye kwenye mambo kama haya?
Nishaongea na afisa utamaduni jana, nilimpigia simu, nilimuelekeza nisema kwamba kukiwa kuna issue yoyote ambayo ya kiserikali naomba uniambie kwa sababu sisi ni wasanii inabidi tuwe kioo cha jamii. Nishaongea naye. Kwa hiyo kila kitu nafikiri kitakaa sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya kufanya episode zote mwanzo mwisho, juzi umefunga, umemaliza, ni kitu gani kimeongezeka kwako?
Mpaka 5. Yeah.
Achana na heshima, chukua tukio, chukua my episode, changanya impact ambayo imekuja kwako. Achana na heshima,
Aise, achana na heshima.
maokoto yaongezeke.
Sasa kama aise. Noma sana, noma sana aise. Unajua pesa nyingi sana nimezitumia kwa ajili ya kuandaa tukio liwe la heshima. Kwa hiyo ndio maana mwanzo pale nilisema kwamba kwa nusu ya asilimia nimefaidika, lakini nusu yake sijafaidika, kwa maana kwamba kwenye hela huku ndo sijafaidika, kwa maana kwamba pesa nyingi nimezitumia kwa kuandaa tukio kiprofessional zaidi. Ukiangalia pale waandishi wa habari walikuwa wengi, vyakula, vinywaji. Kwa hiyo yani mimi nilijitoa muhanga.
Muziki, MC.
Mziki, MC, nilijitoa muhanga kwamba ili mradi tu nipate heshima.
Oh yeah.
Yeah. Ni hicho tu kilichoongezeka, kweli heshima nimeipata.
Oh yeah.
Lakini Pesa mimi hiyo sikubasic sana.
Kulikuwa kuna kauli ya kwamba hili ndio tukio ambalo maybe inaweza ikawa ni tukio kubwa, zuri, la maana, la kuvutia kuliko yote ya wasanii yaliyofanyika miaka ya hapa karibuni kuanzia 2020 mpaka sasa. Na nikakuta wewe pia unapigilia msumari hapo kwamba unakubali.
Unajua wana wanavyokuaminisha lazima na wewe upate moyo. Unajua mimi nilikuwa yani, lakini kimoyo moyo.
Kwa hiyo mimi saizi nikisema wewe ni Kanumba mtupu utaamini.
Nitapata moyo, lakini nilikuwa na yani binafsi nilikuwa nasema taweza kweli, yani wana sawa wananipa moyo, wanasema hii tukio linaenda kuwa kubwa, lakini mimi siamini, na kwa yani si wakati tamaa, lakini namshukuru Mungu imekuwa vile ambavyo wana walikuwa wananitabiria mazuri.
Tukio likawa kubwa.
Tukio likawa kubwa sana na la kihistoria, mpaka afisa utamaduni alisema tokea mkoa wa Njombe umeanza kuitwa mkoa, amehudhuria event nyingi sana, lakini hii imevunja rekodi.
Oh, yeah.
Yes.
Ikakupa moyo wa kuandaa event nyingine.
Yeah. Yani hapa sasa hivi sio kunipa tu moyo, nina imani kutokana na lile tukio watu jinsi walivyoniamini, na uwezo wa kuandaa event nyingine na watu wakaniamini vile vile. Yani nikiwa na imani hiyo kwamba sitarudi nyuma, naenda mbele. Yani tukio linakuwa kubwa zaidi ya pale kwa sababu nimeanza kwa kuaminika.
Oh, yeah. Safi. Hizi episode ulikuwa unaachia vile ambavyo nataka kwa ratiba zako. Yaani huna muda maalum kwamba wanangu kila baada ya mwezi au kila baada ya tarehe fulani nitakuwa naachia. Uko unaachia tu mara mwezi mmoja na wiki kadhaa, mara miezi mitatu, miezi sita.
Yeah, ni kweli.
Mbeleni inabidi tuweke Pacific time ili tuhakikishe kwamba na uzinduzi tunakaba ndani.
Yes. Kipaji part 2 itakuwa hivyo. Yani nitakuwa naachia kwa ratiba kamili, sio Kipaji part 1. Unajua Kipaji part 1 ndio kwanza nilikuwa naanza kujitafuta. Sasa hivi namshukuru Mungu kidogo niseme nimeanza kujipata. Kwa hiyo nitaishuti Kipaji part 2 yote mpaka inaisha, alafu nitaanza kuachia kwa ratiba kamili. Unajua yeah, material nitakuwa nayo, kazi yangu kuachia.
Yaani material uko nayo, kazi yako ni kuachia.
Kipaji iliyopita nilikuwa najitafuta sana, yani najivuta, pesa hamna. Umeona?
Inabidi ujichange kwanza.
Yeah, na mimi nijichange. Sometimes nakaa hadi mwaka sijaachia episode.
Project yako hii iko vipi ya kuhakikisha kwamba unachukua madogo unawatumbukiza hata kama sipokuwa timu Sharobaro, lakini umewavuta na talenti zao unaanza kuwaonyesha njia?
Nimeongea sana kwamba kuhusu Kipaji ni movie ambayo inasaka vipaji vya wasanii kutoka ndani ya mkoa wa Njombe, sio nje ya mkoa wa Njombe, ni ndani. Yeah, Njombe tuna wasanii wengi, kwa hiyo Kipaji ninasaka, ndio maana nashirikisha wale ambao hawajawahi kabisa kufanya sanaa ya uigizaji. Lengo tuone nani ana kipaji, nani tunaweza tukaondoka naye.
Wow, yeah.
Yeah.
Episode 1 ulifanyaga na Gito, ana kipaji yule jamaa.
Gito Bwax. Kipaji kipo. Sema
Na nipanga toka na
yes, kipaji kipo, sema nini? Hakuna mtonyo, ameona hakuna mtonyo ndio maana hataki tuendelee.
Njombe kuna wasanii, Njombe kuna watu ambao wanaojua sanaa. Sharobaro hoye! Kwa hiyo ni kijana mdogo anajua ni namna gani ya kutengeneza, ni namna gani ya platform, ni namna gani anaweza kututoa huko tuliko na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nimpongeze sana. Ukija ukaangalia hapa vyombo vyote vya Tanzania naweza nikasema vya habari viko hapa. Kwa hiyo tukisema kama vyombo vyote vya Tanzania viko hapa vya habari, mimi si kwamba Sharobaro ashatoka, si ndio jamani? Si ndio wasanii?